Na mtazamaji, karibu tena. Tukisonga mbele ni kwamba baadhi ya wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya wanaopinga maandamano ya Azimio la Umoja wanadai shughuli hiyo imefadhiliwa na mabwanyenye ili kuhangaisha utendakazi wa serikali ya Rais William Ruto. Wakizungumza katika ibada ya kumkaribisha waziri wa biashara kwenye kanisa la AIPCA Thika, wabunge hao wamedai kuwa Raila alilipwa bilioni 10 kuhangaisha serikali kwa kupitia fujo. Haya yakijiri, kiongozi wa upinzani Raila Odinga amesimama kidete na msimamo wake kwamba maandamano yataendelea hapo kesho na Alhamisi hadi serikali itakapotilia maanani madai yao.
Mimi nauliza Uhuru na ũrĩa ũmuonaga amũrie, kwa hii maandamano ako wapi? Atuambie kama ana support maandamano. Tumemsikia akisema Raila bado ni mkubwa yake na ndio president wake, na kwa sababu mambo ya maandamano iko na Raila, Uhuru, are you with Raila in maandamano?
And because we know there's somebody who is financing you, si akuje aambie Wakikuyu yeye ndio amepatiana ruhusa biashara zao Nairobi ziharibiwe. Come out. Financiers, come out, financiers.
Raila mambo ya maandamano hawezi kupanga, na vile mmeambiwa hata mambo ya mfuko inamletea shida kidogo, na sio ati hana pesa, ako nayo, lakini ni gamu gutirikirugi kima hajui hata hiyo kutoa. Mwenye kutoa hii pesa sisi tunamjua. Sasa kwa nini Uhuru anasumbua Ruto? Jameni, si upumzike ukae pale.